Budi ya kuanza kipindi chetu jioni ya siku ya leo, na itakuwa ni mazungumzo. Nimekuahidi ya kwamba ikifika mwendo wa saa 9 nitakuwa namwachilia, kisha baadaye nitakuwa naleta kwaya tuweze kumalizia kipindi chetu pale mwendo wa saa 10. Ukisikia hivyo unajua ya kwamba Stephen Kasolo yuko ndani ya studio.
Mapenzi ya kweli, penzi ya kweli, nitakuona Bwana. Niliodhani watanibaraka, waliniacha kwa kilio. Niliona wa karibu sana, walinipasua moyo. Lakini mimi sifi moyo, maana hayo Yesu alipitia. Na tamanio langu kubwa mimi ni kumuona Bwana. Nitamuona Bwana mwenye mapenzi ya kweli. Nitamuona Bwana mimi na kilio kitakoma. Nitamuona Bwana anibariki kwa furaha, na mambo yaliyonivunja moyo yasahaulike kabisa. Haleluya, nitamuona. Haleluya. Mambo mengi tunayopitia yanatuacha kwa maswali. Kwa nini mimi nipitie haya na ninampenda Mungu? Lakini bali twasahau kwamba ni mitihani tunafanya, na ukishinda majaribu yote, mtihani umepita. Nitamuona Bwana mwenye mapenzi ya kweli, nitamuona Bwana mimi na kilio kitakoma. Nitamuona Bwana anibariki kwa furaha, na mambo yaliyonivunja moyo yasahaulike kabisa. Tunaotenda wema kwa wengine, tusichoke kutenda. Wanaopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Ole wao walipao wema kwa kutenda mabaya, utavuna ulichopanda, jiepushe na ghadhabu ya Mungu. Nitamuona Bwana mwenye mapenzi ya kweli, nitamuona Bwana na kilio kitakoma. Nitamuona Bwana anibariki kwa furaha, na mambo yaliyonivunja moyo yasahaulike kabisa. Nitamuona Bwana, nitamuona Bwana, yeye mwenye mapenzi ya kweli. Nitamuona Bwana, nitafuta machozi niliyolia. Nitamuona Bwana, nitamuona Bwana, nitamuona Bwana. Wacha kulia mama yangu, nitamuona Bwana, utafuta machozi niliyolia. Nitamuona Bwana, mnaolia nyamazeni kimya. Nitamuona Bwana, kilio ni usiku nakwambia. Nitamuona Bwana, mapambazuko yaja. Nitamuona Bwana, umeumizwa moyo mama nyamaza. Nitamuona Bwana, umeumizwa moyo ndugu nyamaza. Nitamuona Bwana,
Na kama vile msikilizaji nimekuahidi,
nitamuona Bwana,
Stephen Kasolo yuko studioni.
nitamuona Bwana we. Haleluya.
Hebu salimia msikilizaji wa Ruben FM.
Penzi msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Stephen Kasolo, nimeokoka kabisa na mbinguni tunaenda.
Amen.
Amen.
Amen. Umeabudu vipi?
Nimeabudu vizuri ndugu yangu, na ninasikia kwamba nimebarikiwa na neno la leo. Neno la leo lilikuwa ya kwamba ujiamini, unaweza.
Amen.
Hakuna kukatishwa tamaa katika safari.
Amen.
Yeah.
Wow. That was so powerful.
It was.
Na uko smart?
Nashukuru ndugu yangu. Hata wewe naona umevaa ki Nigeria baba, leo unatesa we.
Unajua ukiita mtu studioni, mtu ambaye ni mwanamitindo, mtu ambaye anajua kuvalia, lazima ujikaze.
Hapo sasa lazima nawe ujikaze, eh? Naona baba.
Tungependa kujua Stephen Kasolo ni nani?
Stephen Kasolo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nimeokoka na mpenda Yesu.
Mhm.
Nimezaliwa Kitui mwaka wa 1994.
Mhm.
Kwa sasa niko na miaka 24 na ninampenda Yesu na hakuna chochote kitakachonisimamisha kumpenda Yesu.
Mm. Amen.
Hakuna pingamizi lolote linaweza likafanya nimsahau Mungu, maana alikonitoa ni mbali na niendako ni mbali.
Amen. Mhm. Amen.
Amen.
Haya, msikilizaji, huyo ndio ulikuwa unasikia nikisema hapa atakuwa anaingia studioni kwa lisali moja kutoka sasa mpaka mwendo wa saa 9. Kwa hivyo atakuwa anatueleza masuala yake ya muziki na ameimba nyimbo nyingi tu, na nitakuwa tunaangazia hayo yote wakati ambapo tunaendelea na kipindi chetu siku ya leo. Lakini ningependa tuanzie pale katika ile albamu yako ya kwanza, na kuna hii magazine ambayo iko na historia yako hapa ndani, na niliweza kuona story tu kuhusiana na vile safari yako imekuwa, na kuna kitu kimoja ambacho ningependa nikuulize hapa.
Niulize baba.
Sana sana maisha yako ya pale mwanzoni pale ambapo ulikuwa unakuwa, masaibu yale ambayo uliweza kukutana pale, ama zile changamoto ambazo ulikumbana nazo pale wakati ambapo ulikuwa unakuwa, pengine ushiriki tu na msikilizaji wetu aweze kujua wakati ambapo anasikia Stephen Kasolo ni changamoto za aina gani ambazo alipitia na ni mambo gani ambayo Mungu aliweza kumfanyia hapo baadaye kidogo.
Kwanza kabisa naweza sema katika safari yangu ya utoto imekuwa na changamoto mingi sana.
Mhm.
Kama vile kwanza kuachwa na wazazi.
Mhm.
Hilo ni jambo ambalo lilinipiga mshipa wa moyo wangu na nikahisi ya kwamba mimi nimeachwa na nimebaki, yani mimi, yani sijui niseme Mungu ama ni tukio ambalo lilichukua wazazi wangu.
Mhm.
Kile kilichofanyika wazazi wangu wakaondoka kiliniacha kwa kilio kingi sana nikiwa mdogo.
Mhm. Mhm.
Na kwa hayo yote nikamwamini Mungu.
Mhm.
Nikapitia kudhihakiwa na kukataliwa nikiwa mdogo pia, maana ukiwa hauna wazazi, watoto wengi hupitia mambo mengi.
Mhm. Mhm. Kweli kabisa.
Katika hiyo safari pia nikawa ninalia sana, lakini kilichonitia moyo ni kwamba nilijua Mungu yupo na nilijua ya kwamba andiko kama vile Biblia inasema Mungu ni baba wa yatima.
Mhm. Mhm.
Nilimwamini Mungu na nikajua ipo siku Mungu atakuja kunirudishia nilichopoteza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nikapitia mambo mingi, yani story yangu ni ndefu sana kama vile imenakiliwa katika hicho kitabu.
Mhm.
Lakini jambo ambalo nimekuja kukusudia na kujua ni kwamba Mungu hawezi akamwacha mtu wake.
Amen.
Mungu hawezi akamwacha mtu aliyepanda mbegu ndani yake. Kama uko pale na Mungu amepanda mbegu ndani yako, haijalishi mambo unayopitia, Mungu atakuja kukutoa siku moja.
Amen. Mhm.
Na vile vile Kizito, ninajua story yako pia.
Mhm.
Wewe unajua historia ambayo ninayoongea. Mtoto yatima lazima apitie mambo mengi.
Kweli kabisa.
Lakini si Mungu amenikumbuka.
Kabisa.
Tusiangazie yaliyopita, tuangazie yajayo na yaliyomo.
Mhm. Mhm. Amen.
Ni kweli.
Na tukiangazia pale kuna albamu yako ya kwanza ambayo ulikuwa umeimba ya Ndikasio Kadhi Nane.
Ndikasyoka thina ya kwamba sitarudi kwa shida.
Mhm. Na ikaweza kuwa nominated katika Groove Awards, ulikuwa 2013 eh?
Groove Awards 2013.
Na ikakosa kufanyikiwa pale. Sijui ulichukulia vipi wewe sasa kama mtu ambaye alikuwa anaingia kwenye huduma, mtu ambaye alikuwa ameingia kwenye uimbaji, alafu jambo la kwanza hilo likakwisha. Mhm.
Oh, niliposhindwa 2013 sikukata tamaa.
Mhm.
Maana mbeba maono hafi.
Mhm.
Nilijua ya kwamba upo wakati mwingine, ipo fursa nyingine ambayo Mungu atanipa katika maisha.
Mhm.
Na hiyo ikanifunza ya kwamba hata ukikosa leo, kesho ipo.
Mhm.
Na maana nilijua kesho ipo, sikukata tamaa, nikangoja wakati mwingine wa 2014 pale ambapo nilishinda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hiyo ikanifunza ya kwamba hata leo hii nikikosa, kesho nitapata.
Mhm. Kwa hivyo uliweza kujitia moyo, alafu ama kisha mwaka uliofuata basi ukawa ni wewe ulikuwa mshindi katika ile category.
Sasa mwaka uliofuata ndio nilishinda ile kategoria ya Eastern na wimbo wa Kitole.
Mhm.
Na wimbo wa Kitole ukageuza maisha yangu. Kwa sasa ni miaka 5 sasa.
Mhm.
Na bado ule wimbo unanoga, bado unasikika, na Mungu ametusaidia kupitia ule wimbo.
Mhm. Mhm. Amen.
Maana ule wimbo, hata jana nilikuwa naambia watu ya kwamba ule wimbo ni kama ile fimbo iliyopewa Musa.
Mhm.
Wakati walikuwa wanahitaji maji, Musa alitumia ile fimbo kupata maji ya kunywa.
Mhm.
Wakati walikosa njia, ile fimbo ilitumika kutengeneza njia. Kwa hivyo Kitole Mungu akanipa kama ile fimbo ya Musa.
Mhm. Mhm. Na pengine kwa faida ya msikilizaji ambaye haelewi kusema Kitole ni kumaanisha nini, ni pengine ni kitu gani ambacho umeimba pale ama maneno gani ambayo umeweza kuyaweka pale kwenye ule wimbo wa Kitole?
Okay, Mungu aliniambia niende niimbe wimbo kuhusu kidole, hiki kidole cha mkono kikubwa.
Mhm. Mhm.
Niseme ya kwamba wakati wangu maadui kuweka saini na wakubali ya kwamba Mungu amenikumbuka ndio huu.
Mhm.
Na kisha watanishangaa sana.
Mhm. Mhm.
Mungu ninayemwabudu.
Mhm.
Waswahili wanasema utanishangaa feri. Sasa mimi Mungu akaniambia enda useme ya kwamba wakati wako wa kukumbuka umefika, waeke kitole.
Ehe.
Na wakaweka kitole.
Mhm.
Kitole inamaanisha kwamba Mungu atakukumbuka, wakubali ya kwamba umekumbukwa na waeke saini.
Mhm. Mhm.
Kitole ni saini.
Mhm.
Yeah.
Alright, msikilizaji, huo wimbo basi wa Kitole ndio nakupa sasa hivi, kisha baadaye tutakuwa tunarejea tuendelee na mazungumzo nikiwa na Stephen Kasolo ambaye ni mgeni wetu siku ya leo.
Asante sana.